Muda wote kutoka sasa naweza nikanyamaza mazima. Msimamo wangu mpaka mwisho utakuwa ni huu. Nimekataa na nitakataa. Taje mambo kama matatu hivi manne, mawili yana A na B na C, moja ina A na B na C, moja ina B, A na B. Kwa ujumla ni kama matatu hivi. Nitaje mambo matatu ambayo ni msimamo wangu mpaka mwisho wa maisha yangu, na hata nisipokuwepo hivyo ndivyo niwe natafsirika. Nilikuwa hivyo hata nisipoongea, hata kipindi ambacho sitaongea kwa sababu zozote, ijulikane niko hivyo na nisingeweza kubadilika wakati wowote ambao ningekuwa hai. Jambo la kwanza, kwamba mhubiri ndiye mtu pekee asiyetakiwa kuongea makosa ya watu, na akiongea itaitwa kashfa au uvunjifu wa amani. Jambo la kwanza, kwamba mhubiri ndiye mtu pekee asiyetakiwa kuongea makosa ya watu, kosa la mtu wa aina yoyote. Hataki kuongea kosa la mwanasiasa, hataki kuongea kosa la kiongozi wa serikali, hataki kuongea kosa la dini nyingine, hataki kuongea kosa la chama fulani cha siasa, hataki kuongea kosa la mhubiri mwingine, na hataki kuongea kosa la mtu yoyote. Yaani yeye akiongea anatakiwa kusifia tu au kuambia watu mtaenda mbinguni, au kuambia watu wapokee pepo la utambuzi alimaarufu wapokee Roho Mtakatifu, bila kujalisha kwamba wana uovu. Yaani mhubiri ambacho aepuke ni kosa kisheria, ni kosa, hatakiwi. Mhubiri hatakiwi kuongea kosa, hatakiwi kuongea kosa la mtu, kosa la, yani mtu wa aina yoyote. Nikajaribu kuangalia mhubiri alikosa nini duniani, anakosa gani la kuwemo duniani, kwa sababu kila dakika, kila tamko, kila mazungumzo anayoongea mtu yoyote, kuna mtu anamkosoa. Kuna watu wanakosoana kwenye mipira kwa lugha mbaya. Wewe hujui, timu yako haijui, wala hawawezi, hiki hakiwezi. Hilo sio kosa. Wanakosoana mpaka wanatukanana, mpaka wanapigana, mpaka panakuwa na vurugu. Pengine kukija vurugu huko ndo kosa, lakini kukosoana, kukemeana kwenye mipira, huyu ajui, wewe hujui, hapa huwezi, hiki sawa. Watu wa siasa kukosoana, CCM ni mbaya, Chadema ni mbaya, TLP ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu hawezi, huyu ile anakosea, serikali hapa inakosea, chama hiki hapa kinakosea. Hilo sio kosa. Kwenye wafanya biashara, wakulima, wanafunzi, kuwekeana makosa, mwalimu kumwekea kosa mwanafunzi, hajajibu vizuri, hajaongea vizuri, hilo sio kosa. Kosa tu ni mhubiri kusema mhubiri huyu hapa umekosea, dini hii hapa munakosea, serikali hapa munakosea, wanasiasa hili munakosea. Yani hiyo mhubiri yeye ndo hatakiwi kuongea kosa. Akiongea serikali hili mnakosea, umeingia kwenye siasa. Wanachama chama fulani hili mnakosea, umeingia kwenye siasa. Mhubiri hili unakosea, hili sio zuri, unakashifu dini ya watu au utu wa mtu. Dini fulani hili mnakosea, si jema, lina madhara 1 2 3, unaingilia dini ya mtu, unataja dini. Yani mhubiri ni kiumbe pekee hatakiwi kuongea kosa la mtu, la watu. Wanadamu wengine wote wanatakiwa kuongea kosa la mtu. Naongea haya kwa sababu Yamenileta kwenye hii shida nilionayo, kwenye hii huzuni nilionayo, kwenye haya maumivu nilionayo, na ndiyo yanayoenda kunipeleka kwenye shida kubwa zaidi ambayo nadhani pekee ndio maelfu ya watu watafurahia. Ulijifanya umungu, ulijifanya mtakatifu pekee, ulijifanya we ndo wa kweli pekee. Hiyo ndo wengi wanaosubiri, kwa sababu wanajua zingine zote, vitisho vyote, maumivu yote, hata nikiwa kwenye maumivu makali bado msimamo ni ule ule, sibadiliki. Hata nikiwa kwenye kitisho kikali, nikiwa kwenye hatua nyingine ngumu, sibadiliki. Pengine wanachosubiri ni hiki. Msimamo huu unanipeleka kwenye hiyo shida. Nimeshasoma maandiko sana inayoonyesha Biblia yote yote inaongea makosa ya wahubiri, na kila alipokuja mhubiri wa haki, kila alipokuja, cha kwanza alishughulika na kusafisha wanaojiita wahubiri ili walio nje waingie kwa kuona ndani kuko salama. Alijihusisha na kukemea makosa ya wahubiri, makosa ya dini, makosa ya viongozi wa serikali, makosa ya jumuiya za aina yoyote. Yani kila aliyekuja mwenye haki, awe Yohana Mbatizaji alipokuja akasema tufanyeje? Senyi wa kizazi cha nyoka. TRA wakaenda, watoza ushuru wakaenda, maskari wakaenda, watawala aliwaendea. Kila alipokuja mtu wa haki alishughulika na makosa ya jumuiya yoyote, alishughulika na makosa ya mhubiri yoyote, alishughulika na makosa ya dhehebu, kanisa, dini yoyote, alishughulika na makosa ya jamii yoyote na mtu wa aina yoyote. Kwenye Biblia hii popote utakaposoma, ukitaka usome kwa kusudi lililoandikwa, utaona mhubiri yoyote alikuja kuongea makosa yake. Lakini sasa kuongea kosa la kiongozi wa siasa ni kuanza kuingia kwenye siasa. Na kujulisha tu kwa nini mhubiri kawekewa wigo mkubwa asiongee makosa ya watu. Ni taa. Mhubiri au mtu wa Mungu ni taa. Akiongea lile kosa linakuwa liko, mtu ile anakuwa uchi. Yani kosa lile linaonekana kwa namna sahihi sana. Linaonekana na yote madhara yaliyomo mule ndani. Kwa hiyo amewekewa tafsiri, kwa sababu si sheria ila tafsiri. Akishaongea kosa fulani kama ni la kumkosoa mhubiri mwingine, ni kashfa, ni uvunjifu wa amani, ni kuingia kwenye siasa. Ni hili mkuu wa dunia hii anayejiita mkuu wa dunia hii, Shetani, apafanye duniani pawe ni pa watu wababe tu wanaoweza kuonea watu tu, hao ndio wawe na uhalali wa kuishi. Na neno la Mungu ni kuregulate mambo kama hayo, hali kama hizo, na kuleta utu, haki, uchamungu, ubinadamu, uungwana, busara, hekima na namna yote ya kuepuka mtu asimuumize mtu. Lakini pengine wale ambao kwa sehemu kubwa kuishi kwake au usalama wa cheo chake, kupanda kwa cheo chake ni kuumia kwa mtu mwingine, kwa akimfurahisha aliye juu yake au anayeweza kumfanya awe hivyo, basi imeonekana tafsiri inayotakiwa kutafsirika mambo yawe ni hivi: mimi nitanyamaza wakati msimamo wangu ulikuwa ni huu, kumkosoa mhubiri, kukosoa dini fulani, kukosoa kiongozi wa serikali, kukosoa kiongozi wa siasa, kukosoa mwanadamu yoyote, ndiyo njia iliyokuwa ya kurekebisha mambo. Kwa sababu mhubiri ameandikiwa hivi, kidogo tu nikusomee katika Ezekiel sura 3 mstari wa 17, anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Mhubiri alitakiwa kuongea ubaya wa mtu na madhara yatakayomkuta mtu. Mhubiri alitakiwa kuongea ubaya wa mtu na mabaya yatakayomkuta mtu. Ilikuwa ndo kazi namba moja ya mhubiri, kuongea mabaya anayofanya mtu na madhara yatakayomkuta, iwe mtu, iwe jumuiya, iwe taasisi. Kazi ya mhubiri ni nuru ya ulimwengu. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ni taa. Taa inawekwa juu ili kila mtu ajione kama nguo ni safi, alilotenda ni sawa. Anasema wakayaone matendo yenu, wakamtukuze Mungu, au kamulikie matendo yao, wakajue jambo hili ni jema, jambo hili ni baya. Lakini namna ambayo nimeshambuliwa na aina zote za watu, hapana, usikosoe wahubiri, sio watu yani mhubiri yeye sio mtu, yeye sio mwanadamu. Au kisha kuwa mhubiri, ukishaitwa mtumishi wa Mungu, huna kosa. Sio wewe ndo unayetakiwa tuanze na wewe kukusafisha sana. Mbona viongozi wa serikali wanaongea kwamba sasa na nyie wahubiri mkiwa hivyo watu watakuwaje? Mbona wenyewe wanakosoa, wanasema wahubiri mnatakiwa muwe vioo, muwe na tabia njema zaidi. Sasa wahubiri na nyie mkikamatwa na madawa ya kulevya, wahubiri na nyie mkizini, wahubiri na nyie mkichukua rushwa, mambo yatakuwaje? Mbona viongozi wa serikali, wa siasa, mbona wenyewe wana uwezo wa kunyosha kidole juu ya makosa ya mhubiri fulani? Mhubiri, nimesema mara kadhaa, ndiye kiumbe pekee ambaye hana haki ya kuwa mwanadamu, ya kuishi. Yani yeye tu ndiye hawezi kuongea kosa. Mimi nitanyamaza kwa njia yoyote, lakini nijulikane hili sikubaliani nalo, na nikiishi wakati wowote, we jua, nikija kuongea wakati wowote pakitokea chochote, nitaongea makosa ya mwanadamu wa aina yoyote. Na kwangu huo ndio ubinadamu, kwangu huo ndio uhubiri, kwangu huo ndio uchamungu. Jambo la pili ambalo utakuwa ndio msimamo wangu, ambalo lina A, B na C, kwamba mhubiri hataki kukataa, kuhoji, kukanusha, kujitetea, kulalamika anapoonewa. Ukifanya hivyo, huko ni kushindana na serikali. Mifano iko katika maeneo matatu manne, lakini kwa leo pengine niweke mitatu na siku zingine nitaendelea mengine. Nirudie point namba 2 kwamba ati mhubiri ndiye mtu pekee ambaye hataki kukataa, kuhoji, kukanusha, kujitetea, kulalamika anapoonewa. Akifanya hivyo, huko ni kushindana na serikali. Naongea hivi kwa sababu haya ndiyo yaliyonileta kwenye hii shida nilionayo, na ndiyo yatakayopelekea ninyamaze mazima kwa njia hizo nilizotaja hapo juu. Kuna watu mtakuwa mkiliangalia jambo la leo ambalo nalo halieleweki. Halieleweki. Yaani ukisema sasa hivi nina kesi nimeshtakiwa na sidhani kama natoboa. Sidhani kama natoboa. Nikitoboa huyo aliyepeleka mwenyewe aseme haya umetoboa. Lakini sidhani kama natoboa, ila sina kosa lolote kwenye hiyo kesi. Nimeambiwa naendesha kanisa bila kusajiliwa. Lakini nilishaenda kwa mkuu wa wilaya, ainipa barua, ninayo, ya kuendelea na imani, na pengine naposajili kwa ajili ya taifa sasa na watu wengine kikosi kazi walioko kwenye wilaya na mikoa mingine ndo niende taifani. Lakini hapa Mbeya ninayo hiyo barua, itakataliwaga tu, ninayo na haikuwa na muda wowote, haikuwa na muda wowote, vitapindulia tu, kwa sababu mwanzoni kesi haikuwa hiyo, kesi ilikuwa nyingine, mbele huko nikakuta nyingine. Sawa, kuna watu mtadandia gari kwa mbele tu. Kwa hiyo barua ninayo. Kama ni kukataliwa usajili, ukataliwa usajili wa taifa, ulikataliwa usajili wa taifa, na kwa vitu ambavyo nikikuonyesha barua zote, nyaraka zote, utajua tu hapana tatizo. Hapo ndipo napotaka ujue nini ambacho chaweza kikawa ndani ya haya yanayonikuta na yatakayonikuta, yatakayopelekea pengine kinywa hiki, mwili huu usiuone, sura hii usione moja kwa moja. Mimi mwenyewe nimekwambia naweza nikanyamaza mimi mwenyewe, kwa sababu naweza nikanyamazishwa kwa kufungwa, naweza nikanyamazishwa kwa kuuawa, lakini nitakaponyamaza msimamo wangu utakuwa ni huo. Fahamu mambo ambayo kwa sehemu kubwa ndiyo niliyokuwa na msimamo nayo, ndiyo niliyokuwa na msimamo nayo. Jambo A ni msimamo wangu wakati wa corona. Wakati wa corona sikuamini kwamba sayansi ndiye msemaji na mwamuzi wa mwisho wa mwanadamu. Baadhi ya sheria na matamko mimi niliyapinga wazi wazi, na hatari za kufutiwa akaunti za maisha na uhai mpaka niko hai. Pitia msimamo wa corona, upitie msimamo wa corona katika klipu kadha wa kadha, uone kama ningeweza kuwa hai. Niko hai kwa neno la Mungu, kwa msaada wa Mungu. Kuwa hai, kuwa salama, kuwa sehemu ambayo sijafungwa kwa ubabe wa corona, mfalme corona, mnyama corona na chanjo zake na kinga zake, kwa namna alivyokuja na namna nilivyompinga. Hiyo ni mgogoro ambao haukuwa wa Tanzania tu, bali mimi ndo mhubiri niliyechukuliwa hatua mbaya zaidi hata na watu wa Google ama wale alimaarufu wanaoitwa wenye dunia, lakini mhubiri niliyepitia hatari zaidi ya kupoteza uhai wangu kwa sababu ya msimamo huo, na sijutii msimamo huo. Nachosema huo ndo msimamo wangu mpaka kufa. Sayansi sio msemaji wa mwisho na mwamuzi wa mwisho wa uhai wa mwanadamu. Mungu ndiye msemaji wa mwisho na mwamuzi wa mwisho wa uhai wa mwanadamu, na njia ya kuepuka ugonjwa, hata kama korona ungalikuwa ni ugonjwa, sababu msimamo wangu ulikuwa ndo hapo, sio ugonjwa. Huyu ni mnyama, huyu ni 666. Aliandikiwa kwamba atakuja kwa wenye akili tu ndo watakaojua. Sharti ambalo litakuwa wazi, itakuwa hakuna kusafiri, hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna ajira, isipokuwa una namba hiyo kwenye mkono, una namba hiyo. Huu sio ugonjwa. Huo ndio ulikuwa msimamo wangu. Wengine sasa anza, unaona sasa imetulia, haijatulia mpaka sasa hivi. Usipochanjwa kuna nchi uingii, kuna vitu, kuna huduma upati. Haijatulia, na sasa inakuja kwa njia zingine, chanjeni hiki, chanjeni kile. Inapochanjwa ni Pale pale, kinachofanyika ni kile kile, njia tu iliyotumika kulazimisha ndo iliyokwama. Msimamo wangu ni huo. Wanadamu hata kama wangekuwa ni wamepatwa na ugonjwa, njia ya kuepuka ugonjwa ni kuacha dhambi na kuomba Mungu. Nisome vitabu vya Wafalme wa Kwanza sura 8 kwa sura mbalimbali, kwa namna mbalimbali, na huo ndio msimamo ulioniletea madhara, wala sio haya ambayo mnaweza mkawa mnaambiwa kwa sasa. Lakini hivyo ni moja ya vitu ambavyo ni vimenipelekea madhara, lakini hata nitakaponyamaza siongei chochote, ujue msimamo wangu ni huo. Nitakaponyamaza siongei chochote kwa sababu zozote, ujue msimamo wangu ni huo. Jambo B ni kwamba kuhusiana na mchungaji au mhubiri kukosoa, kukemea, kushauri uendeshaji mbaya wa serikali kwamba ni kuingia kwenye siasa, ni mhubiri hatakiwi kufanya hayo. Msimamo wangu ni kinyume na hilo. Msimamo wangu ni kwamba kazi ya mhubiri kubwa ni kuhakikisha anashauri, anakemea, anakaripia, anaongea mahali ambapo hapako sawa. Yaani ilitakiwa kila Jumapili ama kila siku ya ibada awe na kipindi maalum, kama sio hivyo kila wiki awe na tathmini ya wiki nzima mhubiri ya nchi inaendaje, uendeshaji wa nchi ukoje, mambo yakoje. Kama sio kila wiki, kila mwezi, kila mhubiri aitakiwa na tathmini ya uendeshaji, aidha asifie uendeshaji wa serikali au akosoe. Katika Mithali 11 mstari wa 14 nasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Wahubiri wote waliokuwa wa kweli na wa haki walitoa ushauri, walitoa tathmini, walitoa mapendekezo, walikemea mahali palipokuwa na uharibifu wa wafalme, wa watendaji serikalini. Na huko ndo ilikuwa maana ya kukemea dhambi, kuonya dhambi, kufundisha watu waache uovu. Hata kama nitanyamaza au nitanyamazishwa kwa kufungwa, kwa kuuawa ama kwa njia nyingine yoyote, mimi mwenyewe tu niamue kunyamaza, kwa sababu ni kama nitanyamaza. Nia yangu haikuwa kushambuliana na watu, lakini nataka uje ufahamu, nikiongea tu, ukinitaka niongee, nikitokea tu kuongea, ama tu hata nisipoongea, mwili wangu unajua tu hili siwezi, hili sikubaliani nalo, hili nalitazama hivi. Huo ndio msimamo wangu. Jambo che kwamba serikali ndiyo iliyo na mamlaka ya kupanga uabuduje, uandike katiba ya aina gani na uendesheje, kwa sababu ya kile kinachosemwa eti imeandikwa, mamlaka yote hutoka kwa Mungu, kwa unatakiwa uitii mamlaka kwa kila kitu. Mimi msimamo wangu ulikuwa ni Biblia hiyo hiyo, eneo hilo hilo inayonukuliwa andiko hilo kwamba uitii mamlaka katika mema. Msimamo wangu, niliwahi kwenda kwa mtu fulani mwenye mamlaka fulani, akasema, Mbarikiwa, yani wewe Tunakwambia ti kwanza. Hayo unayosimamia ambayo unasema kwenye Biblia walipoagizwa kinyume cha neno la Mungu na haki hawakutii kwanza. Hayo tunakwambia ni tofauti na mazingira ya sasa. Wewe sio wa Biblia na huwezi ukaishi Biblia ukafanana na Biblia. Mimi kwamba serikali ndiyo iliyotakiwa kumpangia mtu aabuduje, aandike katiba ya aina gani, aendesheje kanisa. Ikikuamuru nyang'anya majengo ya watu, natakiwa unyang'anye. Ikikuamuru kwamba mtu wa Mungu anatakiwa achaguliwe, kiongozi wa kanisa achaguliwe na akae mihula miwili, miaka mitano mitano, andika hivyo. Ukiambiwa mchungaji lazima asomee theolojia ambayo lengo lake ni kupunguza thamani ya Biblia, kuondoa maana ya Biblia, kupandikiza unafiki, lazima kasomee. Msimamo wangu, hata kama nitanyamaza, mchungaji au mhubiri au serikali inatakiwa isimamie namna ile tu itakayopelekea watu waibe, wazini, walewe, waharibu. Haina mamlaka ya kuingilia mtu aabuduje. Yeye akisema mtu akiondoka kwenye kanisa langu na mwachia vilivyo alivyochukua, hiyo ni ndani ya kanisa. Biblia imetaka watu waachilie vitu hata wanavyodhulumiwa, sembusa alivyotafuta mtu mwenyewe na watu wake. Hata kama nitanyamaza au nitanyamazishwa kwa kufungwa au kwa kuuawa au kwa kunyamaza mwenyewe, huo ndio msimamo wangu. Nikiishi, ukiniona popote, jua natangaza hayo hata kama siongei kwa mdomo. Nikifa, ukiliona kaburi langu, ujue linahubiri hayo. Lakini usipoliona, ule ukimya wa kutokujua sipo, hata kama klipu zangu hazitakuwepo, ujue ukimya huo unahubiri hayo. Jambo la mwisho, sijakubaliana mpaka mwisho na maelekezo yaliyosema mhubiri hana uwezo wa kuachisha watu uovu. Jambo la tatu ambalo halina B yenyewe tu ni A, hayo niliyokuwa nasomea hapo ni msimamo kwa mhubiri hatakiwi kujitetea, kuhoji, kukanusha, kulalamika. Nimesoma A, B na C. Jambo la tatu la mwisho hapa katika yale 1, 2, 3 matatu niliyokuwa nasoma, la kwanza nasema mhubiri ndiye mtu pekee asiyetakiwa kuongea makosa ya watu. Jambo la pili, mhubiri ndiye mtu pekee hataki kukataa, kuhoji, kujitetea, kukanusha, kulalamika anapoonewa. Jambo la tatu, mhubiri hana uwezo wa kukanusha au hana uwezo wa kuachisha watu uovu. Kazi hiyo ni ya polisi na Sober House. Msimamo wangu ni huu. Polisi, Sober House wameanza kufanya kazi ya kama kujaribu kuachisha watu uovu baada ya wahubiri kutofanya shughuli ya uhubiri, kufanya kazi ya mawindo ya kupata mali za watu. Lakini mhubiri yoyote kama si Mbarikiwa, kwa sababu Mbarikiwa sasa mmeshamchukia kwa kila kitu na kila neno, kama atakuja mhubiri yoyote wa kweli na wa haki, kazi yoyote atakayokuja kuifanya atafanya kazi ya kuachisha watu uovu. Sio Mungu kuachisha watu uovu. Mhubiri kuachisha watu uovu kwa msaada wa Mungu, kwa neno la Mungu, kwa uwezo wa Mungu. Mhubiri yeye ndiye ataachisha watu uovu kwa mbinu zake mwenyewe, kwa uhodari. Ndio maana imeandikwa uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi Wewe ndiye utakayewavusha watu hawa na kuwaingiza katika nchi ile niliyowapia baba zao. Wewe. So ile ya kwamba mimi kusema kuna wavuta bangi wameacha kwa kuwa nimewasimamia, nimejidhabihu, nimejiumiza, nimejitesa kwa mambo kadha wa kadha, ndio maana wameacha wavuta madawa ya kulevya, makahaba, wezi, wazinzi na vitu kadha wa kadha, kwamba hiyo sio kazi yako, ni kazi ya Sober House, ni kazi ya polisi. Nasema msimamo wangu, najua yanayoongea ni mambo mema kwa kila mtu, mpaka mtu anashangaa, kuna watu wanahoji kama hivi, kuna watu wanamchukulia hatua Mbarikiwa, wanamchukia na kumchukulia hatua mbaya kwa haya. Najua na mimi si haya, yako mengine ya misimamo tu ambayo nilikuwa nayo huko, lakini haya ndio yanayotamkwa tamkwa. Ukiingia hapa, unafanya kazi gani wewe? Hujasajiliwa. Jamani, hata kama nisingesajiliwa ningeungwa mkono. Hamna, tafungwa, tashtakiwa. Mimi kuna neno nilizungumza kwenye ibada nikasema, huyu anayetaka kutufunga kwa sababu tumeacha uovu na tunakusanyika tuache uovu, nasema mnaendesha taasisi bila kusajiliwa, huyo afahamu jamhuri. Mfano mimi nimeshtakiwa na jamhuri, nimeshtakiwa na serikali na jamhuri. Hakuna shida kunifunga sasa hivi, kwa sababu mimi unayeniona mimi Mbarikiwa hapa na watoto wengi wanaonizunguka, mimi unayeniona hapa, kama sio kuokoka ningekuwa jela kwa kubaka, kwa sababu kabla ya kuokoka mpaka sikubaka ni Mungu tu alinilinda, ni Mungu tu aliepusha. Lakini mazingira mengi ya kutaka kuparamia wamama wa vilabuni wanaokojoa baada ya kulewa na kojoa hadharani, yani hayo ilikuwa unasema tu one day yes, kuna siku itatokea. Kuparamia watu wanaooga mitoni ilikuwa kawaida. Kuparamia watoto waliolala, yani kuwaza hata kuwawazia vibaya wanyama. Ndugu, kama nisingeokoka mimi najua huko ningeshatumbukia. Na kipande kikubwa cha wanaume wengi wameshawahi kubaka, wameshawahi kuzina wanyama, wameshawahi kufanya vitu kadha wa kadha. Tuliokoka wengi tuliepuka hayo, kufungwa miaka 30 kwa sababu ya ubakaji au najisi wa watoto. Kwa hiyo leo hii wewe ambaye umepania kweli kweli na unafanya kama mzaa, hapana, tungetaka kufunga tungesha kufunga. Ndugu, mtu wa Mungu anachukuliwa hatua kama za mizaa, na baadaye Paulo aliambiwa, hebu kaa tu kwenye nyumba yako hapo, usitoke, ila tumekufunga, usiende kokote, ongeaga na watu unaotaka kuongea. Pale pale alikuja kukatwa kichwa, ikuja kutoka hukumu ya kukatwa kichwa. Kwa hiyo nyie mnaosema serikali hawa jamhuri wangemaanisha, wangesha kufunga, wangesha na mizaa ya nini kuniletea usumbufu, kuniwekea ugumu wa kuhubiri. Mizaa unaweka mzaa na kuzuia, kutishia, kumuumiza mtu anapotenda jema, nayo ni mizaa, nao ni uendeshaji wa serikali. Hakuna cha mizaa. Watu wa Mungu, sisi tunaingia kwenye shida kwa mizaa mizaa tu. Kama hapa nani angejua yangefika huku? Ni mizaa tu, lakini yako huko. Kuna mahali unaenda yako serious, unakaa mahabusu sehemu chafu, mzaa. Unatamkiwa maneno magumu, mzaa. Mhubiri ana uwezo wa kuachia watu waovu. Mimi naambia polisi na Sober House iligeuka kuwa ajira ni baada ya wahubiri kuwa na mawindo ya mali za watu na wala sio mateso ya watu, Dhambi za watu, kwa sababu mwanadamu ukimwachisha uovu umeshaleta baraka zote zinazotakiwa kwenye maisha yake. Nitakujia wakati mwingine, lakini nimekwambia nikaribia na nyamaza kabisa, sio tu kwa sababu nitanyamazishwa na mtu mimi mwenyewe, ni kama nitanyamaza, ila niwe nimejulikana sana msimamo. Huyu mtu atakaa mmenyamaza, yani niwe nimejulikana sana msimamo wangu ulikuwa ni nini. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule afae katika Bwana tangu sasa, ama atakayefungwa, atakayeteswa, atakayefiwa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.